Wamemchokoza mada.
Nawe mada utamu, tamu, tamu, tamu. Ili hapa ndo kisingeli mjomba, ili hapa ndo mapiano mjomba, ili hapa ndo kisingeli mjomba, ili hapa ndo mapiano mjomba. Waitaka ucheza singeli, waitaka ucheza piano, wape wape, waitaka ucheza singeli, waitaka ucheza piano, wape wape.
Wacheze, waluke, wacheze, Waluke.
Wamemchokoza mada akwa nani hapa? Abaslay.
Mimi naitwa BASLEY, ni msanii wa Singeli wa hapa hapa Morogoro, nawakilisha Tangeni, wanangu wa Maswadi Swanti.
Nayo nayo nayo
Kama ya 25 hivi nimefanya kwa maproducer tofauti tofauti.
nayo nayo iyo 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 nayo nayo nayona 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 nayo.
Wasanii wengi wa Singeli hatuna support, mtu wa kutusupport. Ndio utaweza kuona mtu ana nyimbo 25 lakini video anayo moja, wengine hawana kabisa. Kikubwa ni support. Kwa sababu mimi kama mimi hapa nilipo, mimi najisupport mwenyewe, sijapata mdhamini wa kunipush. Sababu hapa nilipofikia sio ninapotaka mimi.
Huyu dada katika anazungusha, mbona nana katika anazungusha, huyu dada katika anazungusha, nayo nayo nayo
Mimi Singeli nimeanza ni muda sana, tangu nipo shule ya msingi. Kipindi hiko Msagasumu anaimba, nilikuwa namwigia sana Msagasumu, nilikuwa napenda sana kuimba Singeli. Hadi nilikuwa napigwa sana na walimu shuleni kwa ajili ya Singeli.
nayo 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 iyo nayo nayo iyo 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 nayo nayo.
Hadi mimi naweza kusema mimi nipo tofauti na wasanii wenzangu. Kwa ajili mimi naenda kwa wakati, naangalia sasa hivi mtaani wanataka nini. Sababu kuna kipindi nikakaa, nilitoa nyimbo yangu ya Vuvuzela, ndo hadi nilitolea video hiyo hiyo Vuvuzela. Nikaona kabisa nikiimba nyimbo hii mtaani itakuwa hivi. Ikaja kaachana na hiyo, nikaja nikatoa Alinitaka Kimapenzi. Nikaona kabisa watu wengi wanaoteswa na mapenzi wapo na mitupu naona. Nikaona nikitoa hii itakuwa ngoma kali. Nikaja nikakaa nikafikiria, nikaona ngoja nitoe naiona hiyo.
Ukiniona na yumba yumba, so mimi ni mada, twende tuone, basi gusa tuone. Akwa nani hapa?
Naweza kusema Morogoro wasanii wa Singeli wengi hatupendani, wachache tu ni umoja.
Abaslay hatari hapo, wangu Zuena unaumiza wangu moyo,
Na ipoje? Hatupendani vipi? Yaani kuna mtu mwingine hapendi huo ukati.
wangu kipenzi umenifanya mipoyoyo,
Ukitoa ngoma kali inaiti mtaani, kila mtu akipita anakusifia, basi yeye anakupa na 10.
wangu Zuena unaumiza wangu moyo, wangu kipenzi umenifanya mipoyoyo.
Lakini kuna wasanii wenzangu wapo na wakubali.
We hapo ulipo na mchumba unanisikia, we hapo ulipo na mchumba unanisikia, we hapo ulipo
Labda niseme changamoto nyingi nilizopitia mimi, sababu mara kwanza naanza kurekodi, wapo walioniponda, walioniambia we mziki bora uache ufanye biashara zingine. Na hadi sasa hivi ninavyokuambia hapa tupo nimetoa nyimbo, lakini wapo mtaani, wapo wanaoniongelea vibaya, wanasema ah, BASLEY hajui hivi na hivi. Lakini kikubwa kuna wanangu mimi nawakubali sana, na ukiachana hata na wanangu, wazazi wangu, kaka zangu, mama yangu, wote wananisupport kwenye muziki wangu. Na kuna mwanangu hivi huyo anamuita Alonso au anaitwa Afsandele, hao wamenisupport sana kwenye muziki wangu, wanangu wa Maswadi Swanti, yani wote kiujumla ni kundi langu la Maswadi Swanti, kwa sababu tukienda kwenye muziki, kwa mfano nimealikwa, nimeenda, yani wao ndo wananipa support kubwa.
hapo ulipo na mchumba unanisikia, hapo ulipo na mchumba unanisikia, we hapo ulipo na mchumba unanisikia,
Yaani tofauti ya maproducer ipo, kwa sababu producer kama Mada, Au Pilavu au ndio maproducer wangu mimi. Mtu kama Mada, mimi si msanii lakini anajua kabisa hapa nikiimba hivi utasikia bwana hapo iko tukate, weka hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yaani inakuwa vitu tunaelekezana. Tofauti na maproducer wengine, mtu anakwambia haya umekuja kurekodi sawa, mara kaa hapo kwenye mic. Yeye umeimba sawa, umepatia sawa, yani popote yeye anaona poa.
Wanangu wa Maswadi Swanti, wanangu wa Panya Puliza, watoto wa nguzo moja, hatari hapo.
Mimi kuna mwanamke nilikuwa naishi naye, lakini aliondoka. Akaniambia mimi naenda nyumbani mara moja. Nikaona sawa, kwa vile siku nyingi hujaenda kwenu basi nenda. Kumbe alipoenda kule kuna mtu yupo wa kumdanganya, anamgea mia mia mbili. Kila ninapompigia simu akiwepo kwa bwana yake huyo ndo alikuwa naye, ananiambia wewe niko nyumbani, mara kakata simu, mara nini. Nikaona sio kweli, muda wote namwaza yeye. Yaani wanawake wengi wapo sasa hivi wanajali hela. Nikaona ngoja huyu nimwimbie nyimbo, ndo kama hii hapa.
Piga tuone, piga kidogo kidogo kidogo. Anakubaliana na nyie wanangu wa Mafisa, watoto wa Machete, wanangu wa Urusi, weki babu Mbope, wanangu wa chula maji, watoto wa Kasanga.
Ninachoomba kunipa support kama mara kwanza tunavyoomba, msichoke kunipa support. Maanake mnaponipa support nyie, na mimi ndo ninapopata changamoto ya kuzidi kupata kitu kipya.